24. Wewe ulikuwa unatoroka tu, lakini hauna habari. Sasa tunataka kukutia katika chuo cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mpaka 25
13:23 kitabu cha Luka inasemaje?
inasema, mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaokolewa ni wachache?
Ehe, akamuulizaje? Ehe, ehe, aha, mpe. Wewe umeokoka wewe?
Mimi nimeokoka kabisa kabisa.
Umeokoka eh? Asante. Endelea. Wewe tena mzuri.
Mzuri sana huyu. Akawaambia,
Kumbe ushaokoka.
jitahidini,
Sijui umeokoka na nini. Endelea.
jitahidini kuingia katika mlango, nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
Na nini? Mpe.
Karibu.
Leo kuna mlango mwembamba, alafu kuna wengi watatakao kuingia pale wasiweze. Nauliza, kati ya Waislamu na Wakristo nani wengi?
Mimi labda wainue mikono.
Usidanganye bwana, wala usifiche. Kati ya Waislamu na Wakristo ulimwenguni nani wengi?
Ulimwenguni.
Danganya, wanakusikia hawa.
Nawasikia kabisa.
Tena utakuwa si wewe, si utakuwa muongo wa kwanza. Danganya. Nitakuonyesha na muongo wa pili ni nani.
Kimsingi sijapima.
Sasa wacha nikuonyeshe muongo wa pili ni nani. 3:7 Warumi. Utasikia huo ndio baba yenu.
Huyu hata penalti anakaba huyu.
Huyo hata penalti anataka.
Umuelewelewi. Refari yuko wapi?
Wewe unacheza. 3:7 inasemaje?
3:7 Waroma inasema Warumi, lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu, kwa sababu ya uongo wangu, kwa sababu ya uongo wangu mimi Paulo, mbona mimi ningali nahukumiwa kuwa ni mwenye dhambi?
Warumi. Nini? Rudia tena. Rudia tena. Nani? Mpe.
Karibu.
Mwalimu wako ni Paulo, sawa? Ni nani?
Andiko lenyewe unajua content inasemaje?
Soma.
Twende vizuri bwana.
Kwa tatizo lipo hapo.
Maandiko yanasema
Kwani itabadilika? Kwani itabadilika?
haiwezi ikabadilika pale pale tu.
Kwani kuna mahali atasema yeye ni mkweli?
Hapana.
Basi wewe muongo, mwalimu wako muongo zaidi.
Inasema lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu, mbona mimi ningali nahukumiwa kuwa ni mwenye dhambi?
Kumbe anashuhudia kwamba yeye ni nini?
Si hajashuhudia kwamba ni mwenye dhambi.
Rudia tena.
Nielewa andiko lenyewe vizuri.
Wewe umeelewa Kiswahili?
Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi, ikiwa kweli ya Mungu imezidi
Lakini subiri sasa. Lakini ikiwa kweli wa Mungu umezidi, kwa nini? Endelea.
kudhihirisha utukufu wake,
Tulia, inazidi kudhihirisha utukufu wake. Endelea.
kwa sababu ya uongo wangu,
Yaani yeye anakubali yeye ni nani?
sa uongo
Itabadilika hiyo? Wewe.
haijabadilika pale pale.
Ina maana yeye ni nani?
Atusome
Mwalimu wako ni nani?
mwalimu wangu
Ambaye ni Paulo anasema yeye ni nani?
hapa, inategemea anaongelea nini kweli kabisa.
Oh, umeona sasa? Haina tatizo. Waongo kawaida huwa ana sababu.
Si sababu mimi sio mwongo, sio mwongo,
Hata wewe si ni muongo? Wewe si muongo. Haya 13:24.
wewe sio mwongo.
Luka, wewe si muongo. Tutajua hapa hapa, utaogelea tena, ikifika utatoka.
Luka
13:24. Tunaendelea na ile andiko. Amesema yeye si muongo. Sasa mimi nimemdhihirishia kwamba baba yake mwalimu wake ndiye alimfunza uongo. Kama mimi muongo mtajua kweli hapa.
nasema jitahidini kuingia katika mlango ulio
Mwembamba.